Za wakati huu watazamaji wa Tanzanite TV, kuna habari zilizotufikia hivi punde kutoka viungo vya Ikulu. Ni kama ifuatavyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa na kuhamishwa vituo vya kazi ni kama ifuatavyo. A. Uteuzi wa mawaziri. 1. Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi ameteuliwa kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Namba 2, Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Namba 3, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama ameteuliwa kuwa Waziri wa Afya. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Mhagama alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Na namba 4, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana Mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Maliasili na Utalii. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Chana alikuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki Mbunge ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais. B. Uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali na jaji wa mahakama ya rufani. Namba 1, Bwana Hamza Johari ameteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Johari alikuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga TCAA. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Namba 2, Bwana Samuel Maneno ameteuliwa kuwa naibu wa mwanasheria mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Maneno alikuwa msaidizi wa rais sheria. Bwana Maneno anachukua nafasi ya Balozi Profesa Kenneth Gaston ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais sheria na mikataba. Na namba 3, Dr. Ali Saleh Possi ameteuliwa kuwa wakili mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Possi alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Uteuzi namba C, uteuzi wa katibu tawala wa mkoa na naibu makatibu wakuu. Namba 1, CP Salum Hamduni ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi huu, CP Hamdun alikuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Anachukua nafasi ya Profesa Siza Tumbo ambaye amerejea Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA. Namba 2, Bwana Ismail Rumatila ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Afya. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Rumatila alikuwa mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Namba 3, Bwana Atupele Webster Mwambene ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, anayeshughulikia masuala ya elimu. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mwambene alikuwa mkurugenzi wa sera na mipango, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Namba 4, Bwana Abdul Rajab Mhinte ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mhinte alikuwa afisa mwandamizi Ofisi ya Rais Ikulu. Na Bwana Methusela Stefan Ntonda ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Nonda alikuwa afisa mwandamizi Ofisi ya Rais Ikulu. Uteuzi namba D, uhamisho wa naibu makatibu wakuu. Namba 1, Dr. Grace Elias Magembe amehamishwa kutoka Wizara ya Afya kwenda kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa anayeshughulikia masuala ya afya.
Namba 2, Dr. Charles Enoch Msonde amehamishwa kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi. Namba 5, Bwana Jafari Kubecha Mgamba amehamishwa kutoka wilaya ya Lushoto kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tanga. Namba 6, Bi Rebecca Sanga Msemwa amehamishwa kutoka wilaya ya Morogoro kwenda kuwa mkuu wa wilaya Bahi. Namba 7, Bi Gift Isaya Msuya amehamishwa kutoka wilaya ya Bahi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Pangani. Na namba 8, Bwana Musa Ramazani Kilakala amehamishwa kutoka wilaya ya Pangani kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro. Uteuzi wa katibu tawala wa wilaya. Namba 1, Bi Proscovia Jaka Mwambi ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Bukoba. Uteuzi wa uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Namba 1, Bwana John Lipes Kayombo amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Arusha. Namba 2, Bwana Juma Hamsini Sofi amehamishwa kumlazi. Bwana Juma Hamsini Sefi amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Arusha kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Tanga. Namba 3, Bwana Frederick Damas Segamiko amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Tanga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Dodoma. Namba 4, Bwana Elihuruma Mabelia amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Namba 5, Bwana Jomari Mlisho Satula amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Namba 6, Bi Joan Faith John Kataria amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Morogoro kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Singida. Namba 7, Bwana Jeshi Godfrey Rupembe amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Singida kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Namba 8, Bwana Hamis Jafari Katimba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Msalala kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi. Asante kwa kuwa nami, mtangazaji wako Divina Emmanuel Kadelia. Asante kwa kusikiliza na usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na X kupitia jina la Tanzanite TV.